Toka Kitui turejee hapa ambapo waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen ametoa hakikisho kuwa serikali imejitolea kuhakikisha uhalifu na wizi wa mifugo umedhibitiwa katika bonde la Kerio na eneo lote la kaskazini ya bonde la Ufa. Akizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha pesa katika kanisa la Kilutheri la RCM Evangelical la Kenya kaunti ya Samburu, Murkomen amesema serikali inazingatia maendeleo ya miundombinu na haswa barabara kama Mbalambala na Baragoi pamoja na kufungua njia mpya kama RCM kunaonyesha mbinu ya kimkakati ya kuboresha ufikiaji na usalama katika maeneo hayo.
Orkijanai lang meishoo yiok nkatini enkanisa naji Evangelical Lutheran.
100.
Ashe oleng tokura ninchoo Oltumpesi.
Iltung'ani otii shumata lodol ninye zaidi. Kore abaki tenemeyiolo kulo nejo.
Ninajua tumekubaliana ya kwamba sisi watu wa Kerio Valley kutoka hapa Samburu kwenda Laikipia, kwenda sehemu za Baringo, kwenda Elgeyo Marakwet, kwenda West Pokot na Turkana, tumeumizwa sana na mambo ya wizi wa ng'ombe na mambo ya kuua watu. Lakini ninawaomba wananchi tushikane pamoja na serikali wakiongozwa na county commissioner kwa sehemu hii na security team yetu kwa sehemu hii, tutoe wale watu wachache wakora ambayo wanaharibu Kerio Valley yetu, ili maendeleo iweze ikakuja sehemu hii. Lazima tushikane na rais ambaye amejitolea kupigana na wale mabandits ambao wamekuwa kwa nchi hii. Hii sehemu ya Kerio Valley imeumia kwa miaka karibu 50. Hii serikali ndio itafungulia sisi njia ya kumaliza mambo ya uhasama ya wizi wa ng'ombe na uuaji wa watu.
Na mtazamaji, na katika makala yetu ya